Mpishi binafsi wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amefariki dunia wakati wa ajali kwenye safari ya kupiga kasia karibu na nyumba ya Barack Obama iliyopo Masauchi. Tafari Campbell mwenye umri wa miaka 45 alifanya kazi katika ikulu ya White House kabla ya kukutana na familia ya Obama baada ya Bwana Obama kuondoka madarakani mwaka 2016. Siku ya Jumapili alipotea ndani ya maji katika eneo la Edgartown Grit kwenye bwawa la shamba la mizabibu la Martha. Obama na mkewe walitoa taarifa wakisifu vipaji vyake ndani na nje ya jiko. Tafari alikuwa sehemu pendwa familia yetu. Tulipokutana naye kwa mara ya kwanza, alikuwa mpishi wa wapishi hodari katika ikulu ya White House, mbunifu na mwenye shauku ya mapishi ya chakula na uwezo wake wa kuleta watu pamoja. Bwana Obama na alikuwa mke wa zamani wa rais wa zamani Michelle Obama walisema Jumatatu. Katika miaka iliyofuata tulimfahamu kama mtu mchangamfu, mwenye furaha na mkarimu sana ambaye alifanya maisha yetu yote kuwa angavu kidogo. Bwana Campbell alikuwa akitembelea kisiwa cha Masauchi kutoka nyumbani kwake huko Virginia wakati alipokutana na mauti yake. Polisi wanasema familia ya Obama ilikuwa nyumbani wakati wa ajali hiyo. Msako ulianza siku ya Jumapili usiku kumtafuta mwanaume mpiga kasia ambaye alikuwa ameingia ndani ya maji. Alionekana kuhangaika kwa muda kukaa juu ya maji na kisha kuzama na kuibuka tena. Kulingana na ripoti ya polisi, alivyozama mara ya mwisho hakuibuka tena. Mpiga kasia mwingine alikuwa kwenye bwawa pamoja naye wakati huo na kumwona akizama chini ya maji, aliongeza. Siku ya Jumatatu mwili wake ulipatikana takribani futi 100, mita 30 kutoka ufuo kwenye kina cha futi 8. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.